Gololo, gololo, and show me how you do.
Kutoka Kirigo hadi Kikuyu, Muslim hadi Mtego, Uthiru hadi Ng'ando. Unasikiliza Mtaani Radio 99.9, sauti ya mtaa. Habari kimhutasari ndani ya Mtaani Radio.
Ni saa 12 jioni. Hujambo na karibu kwa muhtasari wa Mtaani Radio. Jina langu ni Mercy Atieno. Carol Moyo, mama ama ambaye ni mzazi wa Bahati, mtoto anayeishi na upoozi wa ubongo, anasimulia jinsi alimkuwia vigumu kumshughulikia mtoto wake anayeishi kwa dawa kila siku zinazogharimu kiasi cha shilingi 3,000 kwa tembe moja pekee. Carol anasema kuwa serikali haijatoa msaada wowote kwake kwa miaka 12 sasa iliyo ama kwa miaka 12 iliyopita kutoka ajifungue mtoto Bahati ambaye kwa mara ya kwanza pia aligunduliwa na ugonjwa wa meningitis na baadaye kupatikana na cerebral palsy. Na vijana ambao wametamatisha masomo pamoja na wale walioachia masomo njiani kutokana na ukosefu wa karo wametakiwa kusomea masuala ya ufundi na kazi za mikono ili kujitafutia kipato. Vilevile vijana wametakiwa kuchukua mikopo ya serikali isiyokuwa na riba ili kuanzisha biashara kama kundi ili kujikwamua kutoka katika lindi la ukosefu wa ajira. Baadhi ya wakazi kutoka eneo la Kabiria wanasema biashara mitumba imeajiri kumi ya maelfu ya watu nchini, na hivyo basi maoni ya katibu wa baraza la biashara Moses Kuria kuondoa biashara hiyo si jambo zuri kwa wafanyabiashara wengi. Wameongeza kuwa kuachana na bidhaa hizo kutasababisha kulegea kwa uchumi wa nchi. Msikilizaji, huo ndio muhtasari wa Mtaani Radio awamu ya saa 12 jioni. Kwa habari hizi na zingine kikamilifu, utakuwa unaungana nami awamu ya saa 1. Jina langu ni Mercy Atieno. Jioni njema.